Anayekuwa mwili anaitwa Kristo, na hivyo Kristo anayeweza kuwapa watu ukweli anaitwa Mungu. Sikupita kiasi kusema hivyo, kwani ana kiini cha Mungu. Ana tabia ya Mungu na hekima katika kazi yake ambayo haifikiwi na mwanadamu. Wale wanaojiita Kristo wenyewe ilhali hawawezi kufanya kazi ya Mungu ni wadanganyifu. Wanaojifanya kuwa Kristo hatimaye wataanguka, ingawaje wanadai kuwa Kristo, hawana kiini chochote cha Kristo. Kristo sio tu udhihirisho wa Mungu duniani, lakini mwili hasa uliochukuliwa na Mungu anapotekeleza na kutimiza kazi yake kati ya mwanadamu. Mwili huu hauwezi kubadilishwa na mwanadamu yeyote tu, ila mwili unaoweza kutosha kubeba kazi ya Mungu duniani na kuonyesha tabia ya Mungu na kumwakilisha Mungu vizuri na kumpa mwanadamu uzima. Hivyo Mungu anasema kuwa uhalali wa Kristo hauwezi kufafanuliwa na mwanadamu, lakini unajibiwa na kuamuliwa na Mungu mwenyewe. Hivyo kama kwa kweli unataka kutafuta njia ya uzima, lazima kwanza utambue ni katika siku za mwisho ambapo wanakuja duniani kumpa mwanadamu njia ya uzima. Sio zamani, sio zamani, inafanyika.